Akacheza kwa hali ya juu, intensity kubwa. Bila shaka mmemwona kijana wangu Ladack Juma Chasambi. Nimefurahi sana mno mno mno, hasa pale alipofunga goli. Bila shaka kingine tuachie sasa viongozi wenyewe ndio watajua, manake tusiingilie sana masuala ya viongozi. Kingine niliwahi kusema kwamba yoyote atamfananisha Chama na mchezaji mwingine yoyote, nitampiga nini? Nitampiga makofi. Leo nabadilisha. Yoyote atamfananisha Chama na mchezaji yoyote hapa Bongo, nitampiga kichwa.
Yeah.
Sio makofi tena. Nimebadilisha kwa sababu niliona hapa katikati watu wanatuzoea zoea hivi. Wiki hii nikasema sitaki kusikia neno lolote zaidi ya neno moja. Nitafuzu vipi robo finali? Robo finali imeisha. Sasa tutaanza kumwaga ulumbi ulumbi ule ambao tulikuwa tunasema. Kwa nini? Kwanza kikubwa kabisa kabisa watu wanashindwa kutambua, Tanzania ni timu ambayo imeingiza timu mbili katika mashindano haya ya CAF Champions League. Hakuna nchi nyingine yoyote. Kwa mfano sasa hivi Morocco hawana timu. Kwa hiyo ukija ukiangalia kule Tunisia timu moja, Congo timu moja, lakini sijui Angola, Misri, Algeria moja moja, South Africa, lakini Tanzania ni timu mbili. Sasa katika timu mbili tunafanya what is advantage ya timu mbili? Kuna mambo mawili. Huwaga napenda nikiongea kidogo na watu wanielewe kwa masikio ya hali ya juu. Timu mbili, cha kwanza itatutangaza global wise na hapa hapa kwetu. Katika kututangaza humo humo kuna kitu kinaitwa tourism, utalii. Utalii ni nini? Movement of people away from their home to other places for leisure, pleasure or studies. Na humo humo katika kitu kinaitwa tourism kuna advantage nyingi za tourism. Kwamba cha kwanza it creates employment opportunity. Na kuja kwa nyinyi waandishi wa habari. Nyie cha kwanza timu kusogea mtapata content. Hizi content ambazo zinauzika na zinauza na maisha yenu yanaendelea. Hamjapata advantage hapo?
Tumepata.
Aha. Cha pili inatutangaza international wise, kimataifa. Yani kule watajua hii Tanzania ni ipi. Kwa hiyo kuna hapo tutapata foreign currency, pesa za kigeni baada ya watalii kuja kwa sababu mbalimbali, aidha kuangalia mechi, aidha kwa mambo mengine. Lakini kingine pia itaboost nikiongea nitamaliza. Lakini yani sasa nini nikawa na washangaa wale ambao wanaobeza kwamba kuna timu moja ilitangulia.
Hautamaliza topic nzima tourism sasa unaweza ukaimaliza.
Sasa mtu akawa anasema sisi tusipite. Yani nikawa na washangaa hivi hawa kweli, is your brain working properly?
Walidhani kwamba pengine mpaka msubiri dakika za jioni.
Sasa mnyama Simba kuingia robo finali hiyo ni yani ni kama yani umesema sahihi kabisa.
Ni faradhi.
Lakini nikazungumzia sisi sio kama wale mgumba kapata mimba mate mji mzima. Sisi ni mambo ya kawaida tu. Kwa hiyo sasa hivi hatutaki kusikia zile robo finali. Sisi tunataka kusikia nini? Timu kwenda mbele. Kwa hiyo tutaangalia, tutadili na mpinzani ambaye ataikuja mbele yetu. Kikubwa hongera washabiki wametikia, wanachama, benchi la ufundi limefanya kazi yake. Bila shaka benchi la ufundi litaangalia mentality ya in short mimi nimeridhika, yani kwa wachezaji wote ukiniambia toa max wote nitawapa asilimia kubwa, nitawapa max za juu juu sana, ila Clatous Chota Chama ndo nitampa nyingi zaidi, na mtu ambaye nitamlevel kwenye hali ya chini Fred Kouablan bado mzito bado.
Naendelea kusimamia pale pale kwamba hujaridhika naye.
Yani nilikwambia hivi, mimi mchezaji naangalia katika engo nne. Yani nikimuona tu mchezaji dakika 5 tu nasema huyu wazungu wamo, la kwanza. La pili nitakwambia huyu tumpe muda. La tatu nitakwambia huyu tumpe muda zaidi. La nne nitakwambia huyu tumepigwa. Pa Omar Jobe wazungu wamo. Babacar Sarr tumpe muda. Chama usimzungumzie la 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 Chama yani Fred tumpe muda.
2020.
Fred Michael Koublan tumpe muda zaidi. Unaona? Alafu Joseph Gede tumepigwa. Sikiliza.
Umeipeleka timu.
Sikiliza. Huwezi kufunga uchi wa mlevi. Samani. Yaani kapewa mali yeye mwenyewe hii hapa. Utashindwa. Utashindwa. Yani wewe na nani?
Wanasema mbona Fred kwenye mechi ya FA pale Chamazi naye aliipata ile ile na akapiga huko mashariki ya mbali.
Aliscore. Aliscore. Lakini bado tunasema kwamba Viongozi wetu wamefanya kwanza kitu kikubwa, kile kitu ambacho ile kuna kitu kinaitwa operation plan, ili timu kwamba hii stand ya kwanza ni wapi. Wenyewe walisema nusu finali, lakini mimi kwa kosi hili bwana naona yani kwa mchezo huu hii ngoma naiona finali.
Hili ya leo hili. Kwa ukiangalia wale walioko wanaongoza makundi kule, ukiachana na ambao mko kundi moja kwa maana ya ASEC Mimosas, yupi ambaye unaona huyu tuna
Yeah. Kikubwa mimi bwana namwombea sana Al Ahly kuliko Mamelodi. Why? Yes, mimi ni mtu wa football sana kwa kuangalia, yani waga nafuatilia sana hizi timu.
Kuna Petro.
Mamelodi hata akienda ugenini hapaki basi.
Lake ni lile.
Yani ile transition to attack kubwa, transition to defend kubwa, zone marking kubwa, anashambulia popote. Lakini Al Ahly anacheza kwa mahesabu. Nyumbani anacheza vipi? Na sasa na haya mashindano mbwa mkali kwako. Ina maana akija tu hapa nimemaliza kazi. Ndio maana namtaka sana Al Ahly. Yaani amepona pona sana Petro namtaka.
Au kwa sababu umemzoea
Haya ni mambo ya kawaida. Vipi Ahmed Ali, vipi taarifa zake, amezimia au bado yupo mzima?
Mashine ya kuongea haijawahi.
Kumbe hivyo ni vitu hivi vitu vya kawaida sana.
Hivi mzee Saluti, na wewe umeuzwa.